Lowassa ni waziri mkuu wa zamani wa Tanzania aliyehudumu katika nafasi hiyo kati ya Disemba 30 mwaka wa 2005 na Februari 7 mwaka wa 2008 wakati wa uongozi wa awamu ya 4 wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete.
Ukweli ni kuwa matatizo yanapotokea ni yetu sote.
Lowassa alizaliwa Agosti 26 mwaka wa 1953 wilayani Monduli mkoani Arusha, akiwa mtoto wa nne wa mfugaji Ngoyai Lowassa ambaye alifanya kazi kwa muda zaidi akiwa tarashi katika serikali ya kikoloni.
Hapa kuna uswahili mwingi wa kukaa bila Moja ya mambo yetu mazuri yanakwenda Monduli vizuri kwa sababu tunawashirikisha malaigwanani hawa.
Edward Lowassa alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Monduli ambayo baadaye ilibadilishwa jina na kuitwa Moringe kati ya mwaka wa 1961 na mwaka wa 1967.
Matumaini ya wananchi ni makubwa sana.
Baada ya elimu ya msingi, alijiunga na masomo ya sekondari katika shule ya sekondari ya Arusha kuanzia mwaka wa 1968 alikohitimu kidato cha 4 mwaka wa 1971. Hakuishia hapo kielimu, kwani alijiunga na shule ya sekondari Milambo mkoani Tabora kwa ajili ya masomo ya kidato cha 5 na 6 kati ya mwaka wa 1972 na mwaka wa 1973 alipohitimu.
Watanzania wengi sana wapate elimu.
Mwaka wa 1977 Lowassa alifuzu na kutunukiwa shahada ya awali ya sanaa za maonesho kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Akiwa UDSM ndipo alipokutana na Jakaya Kikwete akisoma uchumi na miaka zaidi ya 20 baadaye kuwa rais wa 4 wa Tanzania.
Sasa kama utatoa pesa zako leo hapa ukagharamia elimu hii,
Mnamo mwaka wa 1978 Lowassa alijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na kwenda vitani wakati wa vita ya Kagera kati ya Tanzania na Uganda vilivyodumu kwa miezi 6 na kumalizika Aprili mwaka wa 1979. Baadaye mwaka wa 1984 Lowassa alitunukiwa shahada ya pili ya maendeleo kutoka Chuo Kikuu cha Bath cha nchini Uingereza. Jina Lowassa lilianza kufahamika zaidi kwa umma baada ya kuteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha kimataifa cha mikutano Arusha AICC na baadaye kuteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu wakati wa uongozi wa rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Alitia nia kuwania kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi CCM kugombea urais mwaka wa 1995, lakini jina lake likachujwa katika hatua za awali katika mchakato uliompa ushindi Benjamin Mkapa ndani ya chama na katika uchaguzi mkuu.
mtanipa? Leo natangaza nia, siombi kura.
Mwaka huo huo, mwaka wa 1995, Lowassa alishinda ubunge wa Monduli, kisha mwaka wa 1998 aliteuliwa na Rais Mkapa kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais akihusika na mazingira na kupambana na umasikini.
Ningeweza kujitokeza tena mwaka 2005, lakini nikaamua kwa dhati kumuunga mkono Rais Kikwete.
Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2000, aliteuliwa kuwa waziri wa maji. Mwaka wa 2005 aliamua kumuunga mkono rafiki yake wa miaka mingi Jakaya Kikwete katika kuwania kuteuliwa na CCM kuwania urais dhidi ya wagombea wa upinzani.
Mimi ndiye nastahili.
Baada ya Kikwete kupata ushindi mkubwa wa zaidi ya 80%, Lowassa aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa 9 wa Tanzania. Alijipatia sifa kubwa ya uchapakazi, hususan ufuatiliaji wa utendaji serikalini.
Mheshimiwa Spika,
Hata hivyo, Lowassa alidumu kwenye nafasi ya uwaziri mkuu kwa miaka miwili na mwezi mmoja hivi pale alipolazimika kujiuzulu kutokana na kashfa ya kampuni ya kufua umeme wa dharura Richmond.
nimetafakari sana. Kwa niaba ya serikali yangu nimeamua kumwandikia Rais barua ya kumwomba niachie ngazi.
Hii ilikuwa baada ya ripoti ya kamati ya uchunguzi ya bunge kuwasilishwa bungeni, huku Lowassa akilalamika kabla ya kujiuzulu kuwa alikuwa ameonewa na kudhalilishwa sana kwa kutosikilizwa na kamati hiyo ya Dr. Mwakyembe.
Nimeamua kugombea urais ili kupambana na umaskini.
Baada ya miaka 7 kupita, yaani mwaka wa 2015, Lowassa alirejea tena katika nia yake ya kuongoza taifa la Tanzania kwa kuomba ridhaa ya CCM. Licha ya umaarufu wake, alichujwa bila ya kuingia tano bora. Uamuzi huu ulisababisha ajitoe CCM na kujiunga na chama cha upinzani Chadema
Watanzania wajue katika muungano huu tuna nguvu kubwa, nguvu ya kuweza kuchukua dola asubuhi tarehe 25.
kilichomteua kugombea urais wa Tanzania, akieleza ajenda yake kuu ilikuwa kuimarisha elimu. Kila mara wakati wa kampeni za uchaguzi alikuwa akisema vipaumbele vyake vitatu ni elimu, elimu, elimu. Hata hivyo, alishindwa na mgombea wa CCM John Pombe Magufuli aliyechaguliwa kuwa rais wa tano wa Tanzania.
Ametumia maneno mafupi, amerudi nyumbani.
Machi 1 mwaka wa 2019, Lowassa aliachana na Chadema na kurejea CCM alikopokelewa na aliyekuwa mwenyekiti wa CCM wakati huo John Pombe Magufuli.
Ni dhamira yako moyoni, umeguswa kutoka moyoni. Sisi tunajua Mheshimiwa Lowassa umerudi nyumbani.
Tangu mwezi Machi mwaka wa 2023, afya ya Lowassa ilielezwa kutetereka pale ilipotangazwa kuwa alikuwa amelazwa hospitalini nchini Afrika Kusini. Tangu wakati huo hakukuwepo na taarifa za mara kwa mara juu ya hali ya afya yake hadi ilipotangazwa kifo chake.
Lala salama baba yetu Lowassa.